Hii ni Tanzania, hili ni jiji la gharama, Dar es Salaam. Hapa ni kwa Mkapa. Maelfu ya Waislamu wamefurika kuja kuishuhudia ikunyanyue au ikubwage. Ni robo karne hiyo baba, ni mabara yote ulimwenguni.
Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage, twendeni ikatunyanyue.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni ndugu yenu kipenzi wenu Sheikh Bizimana Zubairi kutoka Burundi, nikishirikiana na vijana wangu wanahabari wa TV tofauti tofauti kutoka Burundi.
Ni Qudra Shaaban, kiongozi wa Al Amnu TV.
Mimi ni Mustafa Haji, kiongozi wa Islamic Swahili Dawa.
Mimi ni Salum Hassan, mwandishi na mtangazaji wa Al Amnu TV.
Ni Ahmed Bizimana kutoka Amigo TV.
Tunawaalika Waislamu wote kote ulimwenguni na hasa nchi za maziwa makuu, Burundi, Kongo, Tanzania, Uganda, Kenya, na hasa Waislamu wanaopatikana Dar es Salaam kuhudhuria katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani ya bara zote ulimwenguni ambayo yaliyoandaliwa chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation inayoongozwa na kipenzi wangu, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu Sheikh Nuruddin Kishki, chini ya udhamini wa ndugu yake kiongozi mkuu Abdul Qadir Al-Ahdali. Mungu awahifadhi. Karibuni, karibuni, karibuni katika uwanja wa Mkapa saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Jamani, twendeni Qur'ani itunyanyue, maana ima ikubwage au ikunyanyue. Twende ili tutoke na thawabu kede kede. Pia na hasa kwa Warundi Waislamu wote ambao mko Tanzania, tukutane kwa Mkapa. Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage. Twende Qur'ani ikatunyanyue.
Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage, twendeni ikatunyanyue.